Gari inapata kuingia pande hizi. Huyu sasa ndo Mr. Raven ambaye alituma yule jamaa akafanye kazi. Sasa kamtuma kazi, lakini pia ataka kumuua. Kwa hiyo jamaa akaona haiwezekani, lazima nimfundishe adabu. Haiwezekani mtu kama huyu siku nyingine atazoea, anatuma watu kazi, atakuwa anaua ua tu watu ovyo ovyo. Kwa hiyo ikabidi sasa ajiandae, akatafuta location ambayo jamaa aliagana waje kuchukua flash. Maana aliwatuma wale watu wamuue huyu wachukue flash, afu wakutane hiyo sehemu wachukue hiyo flash aondoke zake. Sasa akafika hapo, jamaa tayari akashafika kitambo, anampimia tu kama hivyo, akaona gari hiyo imefika. Akaona huyu leo huyu cha mtema kuni atakiona. Mr. Raven akawa anashuka katika gari yake Tara bin Tibu, akafika hapo, afunga mlango wake wa gari, anasikilizia majamaa hapo, anasema yes, mida ndio hii. Jamaa akawa anampima hapo, kampima kampima, akaona wacha nimpigie simu kwanza kinafiki, akampigia simu Mr. Raven. Sasa akaona simu yake inaita, akabidi apokee.
You made a big mistake, Raven.
Anaambia Raven, umefanya makosa makubwa sana, hukutakiwa kunifanyia kama hivi. Anambia hapana, hizi issue za kuzungumzika bwana, tunaongea tu kiutu uzima. Hii mimi sikumaanisha hivyo, ila sasa wewe mwenyewe sikutaka isiri itoke.
Picture on those files. You only needed that data.
Anaambia hata kama ulinipa kazi mimi nifanye mambo ya kuiba yale mafaili, hatimaye sasa unataka kuniua tena ili iweje? Anaambia hapana,
You even understand the shit that this agency would be?
hizi issue ni za kiserikali, national security bwana, itakiwi hizi issue zitoke toke ovyo. Akaambia hata kama ni hivyo sasa, na wale watu uliowatuma kuniua mimi still washajua hiyo issue. Uone kama hapo tayari umefanya mambo mabaya sana kunitaka mimi kunitoa maisha yangu, afu hatimaye umenipa kazi, utaki hela yangu hujanipa. Akaambia hapana, hichi kitu hakiwezi kuwezekana kabisa.
Putting a bullet through your heart right now won't be very.
Anaambia utaenda kulipa kwa ile ulichokifanya sasa hivi. Sasa Mr. Raven akawa anashangaa shangaa na angalia angalia huyu jamaa yuko wapi ananipigia simu hapa.
Feel to be on the wrong side of the crosshairs, Raven.
Anambia hata ukinitafuta huwezi kuniona kwa sababu mimi nipo Semba, kwa hiyo huwezi kuniona kabisa.
23 floors up.
It's a pretty tough shot from up there. I don't think you have the balls to kill me.
Anambia bwana, mimi sikuajili uje kuniua, lakini kama umeamua basi fanya unavyoweza wewe.
That's the type of decision you have to live with for the rest of your life.
Can you stomach that, Tyson? Yeah, I didn't think so.
Anambia bwana, sijafikiria kama unaweza kufanya kitu kama hicho, ila kama unaweza fanya. Jamaa kaona huyu jamaa anamletea mazoea. Akambia bwana, kwa heri sana ise hichi kitu akamshuti.
Stomach that, you piece of shit.
Anambia siku nyingine bwana, msifanye mambo kama haya. Sasa na huu ndio mwisho wa picha yetu, hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi unaita MK the DJ kutoka katika Mistaken Movies Studio ambayo ipo Mabibo Farasi. Kwa pembeni hapa nilikuwa na jamaa mmoja hivi mwenyekiti, wanamuita mwenyekiti Baba Nabil. Hatimaye tumemaliza kigongo chetu. Asante.